Niko nahangaika na watoto, sina fomo, sina vingine, fasi ya kulala sina, bwana sina, sijue kwenye alienda. Niko na watoto tano hivi, niko hapa kwa mama, niko nahangaika sana.
Hello, mambo vipi hapo watazamaji wa BG Online TV, langu jina naitwa Bright Justin na nyuma ya kamera nipo naye bidada the boss lady Winnie Esther, na mbele ya screen yako tupo naye dada yetu ambaye yupo hapa, na leo tumekuja kupiga naye mastori mbili tatu ya huku na kule. Kwanza tunatamani kwenda kumjulia afya yake. Kikubwa ni kwamba usibanduke hapo kwenye screen yako, kaa na sisi mwanzo hadi mwisho kama we ni mpenzi wa vipindi vyangu vya BG Online TV. Dada, habari za saizi,
Salama.
unaendeleaje na hali?
Mambo ni fishi tu kidogo, niko nahangaika na watoto, sina fomo, sina vingine, fasi ya kulala sina, bwana sina, sijue kwenye alienda. Niko na watoto tano hivi, niko hapa kwa mama, niko nahangaika sana.
Tupige break kwanza hapo saa, ila samahani, nipige break kwanza hapo. Natamani kwanza niwafahamishe watazamaji wetu wa BG Online TV, dada yetu ni mzima wa afya, haiza kuna maradhi ambayo yanakusumbua kwa sasa hivi hapa ambapo sisi tupo. Pia vile vile pia kuweza kujua majina yako, unaitwa nani na ni kabila gani na ni mzaliwa wapi pia. Kwanza tuweze kujua kiafya upo vizuri kabisa.
Mie jina langu ni Salima, kwetu wenyewe nilizaliwa ni Kazimia, Kongo.
Kongo sehemu gani?
Kazimia njo kwetu, njo nilizaliwa pale. Hivi niko na miaka, niko naendea miaka 40.
Ni mdada ambaye una umri wa miaka 40 ama 39 kuelekea 40.
Njo hivyo.
Umesema umezaliwa sehemu gani?
Kazimia.
Kwa wewe ni mkazi wa Kongo. Kongo sehemu gani?
Kazimia njo kwetu.
Kabila lako sasa, na upo ni kabila gani na mzaliwa wa nyumba gani? Kwa kinyume tunasemaga Bashibeni.
Basi Lukunga.
Olembembe.
Nile Mbembe.
Unabasha mitihani ya neno.
Nile Nshilu Unga. Tata wana kuvutiwa Ndeke. Ma wana kuvutiwa Jene. Oo wana kuvutiwa Iangano. Shuulwa kuvutiwa Wilonja. Jina la mnyake wa seke wa ma. Seke wake wa tata akuvutiwa Abebwa. Mnyake akuvutiwa Salima.
Ano wa Tanzania, eh? Okyo yana ule ano wa Tanzania. Ano ale ove aiza wachwenya tenos.
Ale amama na ale amama ano nze wa machana ima wani wabuta ini inachanga ewe natwa matatizo nalo ema ndume nalo shika ini na bana nalo mona shinanga angai ana bana na maleo nalo mwana oma aleo na yani ndume yalo bucha ini cha uno kanda onga na ma ini ya kiuno na vyo shishi na fomo nilivino tu ni mwangai ani mula juu nini ibuchi.
Watenda?
Ibuchi ti ishala kilini ibuchi ti ena ema wake mwana nalo mona nchuka ndama kulumwa ma hivi ni ake anu ni mwangai anu alima
Ulina bana banga.
na bana batano anu.
Bana batano. Wa kwanza lina ainga.
Wa kwanza vino auki wabukao ali na myaa 18 vino 19 yeneza ula machana wabale 19, walonda ule ali na myaa 13, walonda ule ali na myaa 10, iningi chichi ili na myaa 9.
Watenda we mlome alo usena.
Lusina ini
Lumbakalwa ya usene sasa.
takila akonda nosi vinyu omba kindi mumwamwa na bange baachana umwamwa sina bange baachana mwamona wale baachana ibafa yita ule wa uli na bana.
Nungena lo mwana woshina twana shinanga anga anika nikande yabo na mawane aleyo. Ngantwali ne vochi uyo sigamia ali vochi. Tuna usigamia uba umabwe na ma mlume abo usina tabinawezekana. Ndi nichosigama alima ibe tabu ibe raha omwe nibe nimomona mali ale.
Na owe mlume abila mubuchi wa beni.
Ne luma kuvuchiwa ntu Asumani ale nshing'endo nshibuchuma.
Ale shinyendo. Ale shinyendo. Ajali yenu. Nenongela mshinyendo bana nyendo awo chumi.
Banduko chenu baba.
Lakini mbona tatukio bana tabia chucha ima achana.
Ule ntoko ushikosi ema machana ye kawaida tu.
Bashinyendo bana natena niwe tukio manya unda lakini tatukio lea.
Iyo socho iyo socho tena hiyo jali ndoko chove. Ivivyo.
Mwalo bino mwalo lwana labda ndani mwalo lwana nake mpaka yule la ewe asino ushikale mwenyewe.
Tatwalolwa nomweko alola tatizo kidogo tu. Nalo nomona ntima wane walo chafu eonga shimona vilete naela wali omona ni wa navia pela shimu changa monga nabumanya ni watu fulani yamuchanga yashilo mwane wa anu indie naebwa ngila nashebwa ngila sasa hiyo londolo ane machi tu twasina watu itwa twasina nungena loba wangila ni vondo toshata emu etu anyonyi amu ulya shisha ntu uli na maboko mabili na makulu mabili.
Au no bonge wele na wala wivu ya isaala na achana ino we.
Shalo sala kanake ewapela ikilile nungesha beni mikilile.
Sawa sawa au sasa tumoshima tumanye ule nno nkambi na twete fomu. Sasa kama ule nno nkambi na twete fomu umoishi bile anu akana. Alafu longo ule na bana bamanga.
Ni mudeli yangai anonse no ishibili ndilili yangai ni banduku wa achokupa sani ya ntu na ale wayo ola wane nto sani ya ntu mama mdogo sani ya ntu na ale na bana bina suku chimuitana.
Namona no ama ule nyumba imo ino sasa obo ukiulala ule.
Nini kulala mimi mulala mihuka ni mulala na bana nyumba ya muchingi nasami initi ni binu nasambia na bana nyumba teyeshi shina sambia na bana nyumba ine napaswa nibe na wane nlango ibuka na yumba na bana bange wabo nlango tabishi tabia ikana.
Ekyo hali omoyungwa bile.
Ine shine ungwa sawa ilala na bana muchingi na moneti tabia faa bya ebya nilale nansi eti ula nyumba ya muchingi no byowezekana tabishiwezekane bya ebya manga.
Kwa hiyo unatenda bile labda wababochwa netu ba BG Online TV bamuchangirira bichu obino bikyanga bino unatenda wabo.
Nataka eti banzaidie baungiline nyumba nimanguishi na bana ndio shina kanda shishi na nyumba angani tutashina emu etu apaswa asaidiwe nilete njane njane ushishi na nlume paswa nisaidiwe nyumba basaidie nyumba nimangulala emo.
Nga wapata ikyo nyumba labda achwa msamaria mwema au watilecha labda ipata nyumba baada ya hao labda toshi unde labda usaidiwe ingi etu.
Vingi vitu vyose napata nose fomo ninataka nipate fomo nimanguishi vyangine ndiwanga napata fomo itaka naishi vyangine.
Sasa ngama wacha mto wachwa mto sawa hata niwe au utoche niwe anu ile ni mushimani uwe ni uwe msaada lakini nilina msaada itu emu inose ipata fomu aiza nyumba una chakula
Napata fomo juu etu iu
lombakalo efomu
ini niishi na bana vyangine nkamba
bile yani tube ebu tufasiri byangine lombakalo efomu lapana nyumba.
ni fomo na masomo bana bapate masomo na fomo na masomo na nyumba yose nipate nose nju bana baishi vyangine inaishi nivo anga napata ike fomo maana bana tabashisome nde bana masomo ene kyangivya iya maana.
Kwa hiyo mnu nkambi wa ungwa ni wewe bana taba musoma mpaka babe na fomu.
Mwana iyashisoma vile tashina fomu nde mpaka ave na fomu. Iwa hopitali utoshina fomu njibu ya emu. Shisho franga shishi nacho. Chiya nacho hopitali ni ongani eto faranga taoshi. Ibibyo mangaiko mali manga.
Wavo nyatela labda process ya ichangilila hiyo vitu vya imanya kama fomu ikyo patwa vile ano nkambe.
Pio shina changile cha ni aki anu nosi.
Lumbaka lwa isis.
Nde benyu basoshindi wapaswichwa onile ochoto cha yini omuishi bile na omu eta bile. Eti binu benyu mwaula anu fasirie ni nangai ashishi na emu eto iishi na bana.
Inena tena niwe ono ano ai dada wetu mtewa umomona iwe yao oyobe screen itenda kwelo mpaka ano tumutenda ebembe, lakini ike bange batu wamo ungelela bechu, lakini dada wetu ano amoitane na magumu wamanga sana. Kwanza ano amulala eboka na bake bana banga.
Bana batano.
Kwa hiyo amo una msaada watelechwe apate fomu kwanza mpaka no kambe fomu ikila etu ibibyo ama yembe natenda maosi
Wope watenda sawa.
nike wembe.
Wike bembe.
Okay, sawa. Kwa hiyo watazamaji wetu wa BG Online TV, tulikuwepo na dada yetu hapa na tulikuwa tunapiga naye kidogo kidogo ma story. Kama ni mpenzi wa Kiswahili basi nimerudi na Kiswahili, lakini kama ni mpenzi wa Kibembe weka komenti yako hapo, tutaendelea na Kibembe. Kwa siku ya leo tumekuja kumtembelea dada yetu hapa kwa sababu ana changamoto kama ulivyosikia tulikuwa tunazungumza naye hapa, ni kwamba ana changamoto, mume wake amemkimbia huko nchi yetu ya Kongo na kumfanya pia leo hii aweze kuishi maisha magumu sana. Ana vijana wakubwa kama ulivyosikia, mtoto wake wa kwanza ana umri sijui miaka mingapi pale uliosema, ana umri wa miaka 19.
19.
Huyo kesho kesho kutwa anaweza akazaa. Lakini cha ajabu na cha kuhuzunisha zaidi sana ni kwamba wanalala wote chumba kimoja, na sio chumba bali ni sebleni, yani sebleni wanalala eboka, eboka.
Epuka.
Kwa hiyo anaomba msaada wenu wa Samaria wema muweze kumsaidia, na kama umeweza kuguswa na hili ambalo dada yetu ametoka kuzungumza, kama unavyomuona, nitakuwekea klipu ya vijana wake pamoja na familia ambao wanaishi nayo hapa kambini. Kwanza bado ni mgeni. Hivi una siku ngapi hapa kambini? Omo yana mechi engano nkambi?
Inachi.
Inaje?
Namyache inachi.
Umulala nabo tu eboka.
Mulala mepuka nosi.
Na sasa wata muita bini labda ngawa saka mdushe wata yo yani chenchi mienda muita.
Ndushe ni muyo watila nusu watali bana ndili ndushe ni mu watila mienda. Nusu watila ali bana necho tumulala ipuka emu chingi na bana. Tabina wezekani wate mwenda na bana bali yale. Bupi. Nayo udushe nayo watila udushe mienda.
Ya, kwa wewe ambao hujasikia, kwa upande wa Kibembe ni kwamba hapa nimemuuliza sasa anafanyaje anavyolala sebuleni na watoto wake ambao ni watano na afu na ule wa kwanza ni wa kiume afu pia ana umri wa miaka 19. Wanalala wote sebuleni. Hapa nikaa nimemuulizaje sasa huyu kile kipindi cha yeye anavyokwenda bafuni kwenda kuoga, akirudi ndani wanakaa ni sebuleni, kwenye staili ile ya kuchange nguo za kubadilisha nguo anafanyaje? Hapa amesema kwamba anabadilishia nguo ndani ya bafu. Kiukweli ni hali ambayo kidogo haifurahishi, inatia sana huzuni. Sasa ningekuomba kwako wewe Msamaria mwema uweze kudondosha komenti yako hapo kama utakuwa umemuelewa zaidi sana dada yetu. Anahitaji ni msaada aweze kupata fomu na aweze pia kuishi maisha mazuri hapa kambini, kwa sababu huko Kongo hana tena makazi. Bino Kongo washika nyumba yowe
Alukucha.
beni
Nlome alukucha nyumba.
du
Ndukuchobe nshingendo alukucha nyumba nisotenda bilo.
Washinye ndo yani washinye ndo tumeonyesha aibu sana ise. Lakini naamini kwamba huenda labda ni vishawishi tu hivyo na hivyo. Siku ya leo ndugu zangu tulikuwepo na dada yetu hapa kama mnavyomuona. Kiukweli inatia huruma kama nilivyowahi kuzungumza hapo nyuma. Kikubwa ni kwamba kama umeguswa na haya dada yetu, hebu nampa mic aweze kuzungumza na nyinyi neno lake la mwisho. Otende lobe kambo la mwisho na bana BG Online TV omutaka zaidi sana bongwe lobe eto beni na wateleche zaidi sana. Owe sasa otende owe mwene sasa.
Mie kitu ya muhimu yenye napenda hapa ni fomo na nyumba. Kitu ya muhimu niishi na watoto sawasawa, sina ingine baada ya hao na mwisho ya hapo.